Ya wachimbaji wadogo sita katika tukio la kufukiwa na kifusi kwenye mgodi wa Nyangalata wilayani Kahama mkoani Shinyanga zimeshindikana kutokana na eneo hilo kuwa la kichanga, jambo ambalo limekwamisha matumizi ya teknolojia za kisasa kutumika. Hali hiyo imebainika wakati wa ziara ya naibu waziri wa nishati na madini Charles Kitwangi aliyetembelea eneo hilo la mgodi wa Shigitwa na kukutana na pande zote mbili za wachimbaji na wenye mgodi. Watu sita waliosalia ndani ya shimo lenye urefu wa mita zaidi ya 120 wametambulika. Wanne walikuwa waokoaji na wawili wachimbaji wa mgodi huo. Mwandishi wetu Shaban Alei anapiga kambi katika machimbo haya na hii hapa taarifa yake.
Twendeni, ndugu yetu huko amelala, mchimbaji mwenzangu.
Sikiliza, sikiliza. Unasikia rafiki? Mimi na Una nguvu.
Sina nguvu mimi.
Pole sana. Pole sana. Pole pole.
Ni shimo lenye kina chenye urefu wa mita 120 ambalo limepoteza matumaini ya uokoaji wa wahanga wa tukio hili. Bwana Charles Kitwangi ni naibu waziri wa nishati na madini ambaye amefika eneo hili na kukutana na pande zote mbili za wachimbaji na wenye mgodi.
Nia yetu ya kufika hapa ni kutafuta namna ambavyo tunaweza tukawa na mwafaka kwamba je, inawezekana? Kwa sababu wataalamu wanasema kwa hali ilivyo haiwezekani, lakini kama kuna mtu kwa kutumia hizi mbinu za kienyeji anaweza kututhibitishia kwamba anaweza kwenda kule, aje hapa tushirikiane ili tuweze kuwatoa, tutoe hii miili.
Baadhi ya wahanga wa tukio hili la maafa wanasema kilichotokea.
Naweza nikasema kwamba kipindi tumeshukiwa na kile kifusi kutoka pale chini kwenye mwamba tulipo ni urefu wa watu 4 kwenda juu. Tuliokolewa kwa kutumia cheso. Yale matimba yakakatwa, tukachomolewa, tukatoka. Alafu kitoka kwenye kile kifusi kupanda tena juu, unaweza kuhesabu zaidi ya urefu wa watu 7 kwenda juu.
Sisi tulikuwa mbali sana kwa sababu hizi duara hadi sasa hivi zina mita kama 120 kwenda chini. Tulikoangukia kuna katumbo fulani iliyotuokoa sisi, kwa sababu ilikuja timba kama tatu zikaweka kama uchanja. Wakati huo sisi tumeshabanga mguu na kifua, ikatuwekea kama uchanja. Tulipiga kelele hadi wakija kuingia, waliingia kwenye saa 3.
Lakini changamoto zilizopo, shughuli hii ya uokoaji itachukua takriban zaidi ya miezi mitatu. Shaban Elei, Star TV, Nyangalata.